Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena tuendelee na kitabu chetu hichi. Tupo kurasa nambari 18. Kwa wale wenye vitabu tupo ukurasa nambari 18. Ukurasa huu juu hapo kuna dua. Dua hii ni nzuri sana. Inshallah ukiipata dua hii basi iandike kwenye karatasi au kwenye daftari lako au ihifadhi. Lakini pia usisahau kushare linki hii kwa watu wengine, kwa sababu hizi darasa ni nzuri sana na watu wengi wanazifuatilia. Kwa hiyo ukipata linki hii share kwa watu wengine, lakini usisahau kulike hapo chini pamoja na kucomment ili na sisi tupate nguvu za kutoa darasa hii. Inshallah dua hii inahusiana na kitu gani? Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuchukie na ukitaka Allah asikukasirikie kwa hasira zake, kwa sababu Allah ana ghadhabu kubwa sana na Allah ana adhabu kubwa sana. Na sisi wanadamu tunamkosea Allah asubuhi, mchana, kila wakati, kila time tunamkosea Allah. Sasa na Allah hatuchukii, lakini kuna watu wamelaaniwa na Allah, kuna watu wamechukiwa na Allah, na ndio maana mambo yao hayaendi, riziki zao haziendi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewachukia. Kuna wewe ukiwemo katika kundi la watu ambao riziki zako hazifunguki, mambo yako hayendi, basi tambua kwamba huenda ikawa Mwenyezi Mungu amekuchukia, ndio maana ukafanya hivyo. Sasa ili Allah sikuchukie kwa yale ambayo tunayafanya, tunamkosea, basi isome dua hii kila siku unapoamka asubuhi. Hakikisha dua hii unaisoma mara moja tu, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Kila siku unapoamka asubuhi soma dua hii mara moja. Mwenyezi Mungu hatokukasirikia, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuchukia utakapokuwa unaisoma dua hii mara moja tu kila siku unapoamka asubuhi. Ukimkosea Allah, unamwomba msamaha Allah, hatokuchukia. Lakini ikipita siku bila ya kuisoma dua hii, basi jua kwamba umepata hasara kubwa sana, na Mwenyezi Mungu hatoacha kukuchukia. Kila siku utapata majanga, utapata mitihani, na Allah hatokunusuru kwa sababu hujamuomba kupitia dua hii. Kwa hiyo soma dua hii kila siku ili Allah asipate kukuchukia. Dua inasema hivi: Ilahi la yaruddu ghadabaka illa hilmuka wala yunja min iqabika illa afuka wala yudkhilu jannataka illa rahmatuka fa inni ya rabbi dha'ifun mutadarri'a ilaika astajiru bika min kulli bala'in faajirni. Narudia tena: Ilahi la yaruddu ghadabaka illa hilmuka wala yunji min iqabika illa afuka wala yudkhil jannataka illa rahmatuka fa inni ya rabbu dha'ifun mutadarri'u ilaika astajiru bika min kulli bala'in faajirni. Narudia tena mara tatu: Ilahi la yaruddu ghadabaka illa hilmuka wala yunji min iqabika illa afuka wala yudkhilu jannataka illa rahmatuka fa inni ya rabbu dha'ifun mutadarri'u ilaika astajiru bika min kulli bala'in faajirni. Inshallah isome dua hii mara moja tu au zaidi ya mara moja wakati wa asubuhi kila siku unapoamka, Mwenyezi Mungu hatokuchukia. Inshallah tumuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.